Kusikiliza matangazo. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 5 2025. Mahudhurio ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 5 2025. Wanaume walikuwa 10, wanawake 25, watoto 23. Jumla ya watu ulikuwa na watu 58. Sadaka. Fungu la 10 ilikuwa ni shilingi 8,000. Sadaka kuu ilikuwa ni shilingi 43,600. Jumla ya sadaka yote ilikuwa ni shilingi 42,600. Wahudumu wa wiki ijayo ya tarehe 18 mwezi wa 5 2025. Mwenyekiti wa ibada atakuwa ni Lulu, mhubiri atakuwa ni mchungaji, wazee wa zamu, mwasibu na mzee Paulo. Ombi rasmi ataomba kiongozi wa ibada, tenzo ataimbisha waimbaji, sadaka ataombea mchungaji. Usafi wa hekalu utafanyika na wanakwaya. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi tutafanya wanakwaya. Kwa vile Jumamosi tutakalia kwa mwinjilisti, tutamsaidia kufanya usafi wanakwaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Matangazo mengineyo, siku ya Jumatano kunakuwa na maombi na maombezi hapa kanisani kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni. Siku ya Ijumaa kunakuwa na ibada ya wamama kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni. Ibada ya mtaa Jumamosi huanza saa 12:30 hadi saa 1 kamili asubuhi. Siku ya Jumamosi kunakuwa na mazoezi hapa kanisani kuanzia saa 9 kamili hadi saa 12 jioni. Ratiba ya ibada ya siku ya Jumapili huanza saa 3 kamili hadi saa 6 kamili mchana, ambapo saa 3 kamili hadi saa 3:30 ni shule ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 30 mwezi wa 5 tutakuwa na semina ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mwinjilisti kumalizia matangazo.
Wamama mpo? Tarehe 30 hadi tarehe 31 itakuwa ni nini? Ya wanani? Hapa sijasema ya mama, si sawa? Maana tukisema ya mama mabinti wanajitoa. Tumesema semina nini? Ya nini? Ya wanawake. Ya siku ngapi? 3. Kwa muendelee kujiandaa, muendelee kuomba sana. Muendelee kuomba sana kwa ajili ya semina. Ni semina nzuri sana na mna mwalimu mzuri hakika ambaye atakuwa kwa ajili ya kuwafundisha mahali hapa. Kuendelea kujiandaa, usipange kukosa. Usipange kukosa. Lakini tangazo, nianze na tangazo hili. Nafikiri tunamwona mchungaji hayuko mahali hapa kama alivyotuaga Jumapili iliyopita. Leo anahudumu kanisa la Mennonite Bunda mjini. Bwana asifiwe. Yeye ndo mnenaji pale Bunda na watakuwa na session hapo nafikiri ya wiki kwa ajili ya tuseme ni seminar ambayo itafanyika pale Bunda mjini kanisa la Mennonite. Kwa tuendelee kuweka kwenye maombi. Amesafiri tangu Jumanne lakini amefika jana. Bwana asifiwe sana. Nafikiri unaweza ukaona tafika kwenda Israeli sijui hata kwa miguu. Bwana asifiwe. Safari imekuwa na changamoto nyingi, lakini tunamtukuza Mungu ambaye amemfanikisha kufika. Mara kadhaa wameumwa njiani, wakalazimika kulala, gari imeharibika mara kadhaa, lakini tunamshukuru Mungu ambaye amewezesha kufika hata kama ni kwa kuchelewa. Lakini ombi lake, nimeongea naye asubuhi, ombi lake ni tuendelee kuwainua sana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo ombi, lakini pia amewasalimia. Anasema amewamisi. Bwana asifiwe. Amewamisi kweli kweli. Tangazo lingine ya tunajiandaa na ibada ijayo. Ibada ijayo itakuwa ni ibada maalum Jumapili ijayo. Nikisema ibada maalum mnaweza mkanielewa? Bwana asifiwe. Itakuwa ni ibada maalum ya kuombea familia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ibada maalum ya kuombea nini? Jana wakati na tafakari, no, juzi nikaona huo mzigo wa kuombea familia, lakini nikatamani iwe leo, lakini Roho wa Mungu bado hakuruhusu iwe leo. Kwa tutafanya Jumapili ijayo. Tunasoma ambalo lipo na vitu tulisoma na kuona, lakini tutaendelea nalo pia Jumapili kwa ajili ya kuombea familia. Leo tutaomba kwa sehemu, lakini lengo kubwa ambalo Mungu alinionyesha ni watoto. Kuna mtu amezaa hapa? Kuna mtu ana watoto? Nyosha tu mkono kama una watoto. Kuna mtu ana watoto? Sasa kuna kitu kipo kwa watoto ambacho sio cha kawaida, ambacho Mungu ameonyesha, tutakiona Jumapili. Bwana asifiwe sana. Na haimaanishi kama mtoto, namaanisha mdogo, yani wewe ambaye unahakikisha ni mama umezaa ukaingia leba. Hata kama watoto wako sasa hivi ni kama mimi au ni zaidi yangu, unatakiwa kuja kwenye haya maombi Jumapili. Na ikiwezekana ukiwa nao ukambatana nao ni nzuri. Anaelewa vizuri? Ukiwa nao ni nzuri kama wanaweza kupatikana wakaja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kipo kwenye familia zetu ambacho kinaendelea kukua, kinaharibu maisha ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunachukulia ni kawaida. Tunachukulia nini? Kawaida, si kawaida. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo kwamba Jumapili itakuwa ni ibada maalum. Kwa hata wanaotutazama tunaendelea kualika popote pale, tunatazama kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na kwingineko. Hata kama anayetazama tunamwalika, si sawa? Kwamba Jumapili itakuwa ni siku ya kufanya nini? Ya kuombea familia. Kuna madudu mengi ambayo adui anapanda kwa watoto tangu wakiwa wadogo na wanakuwa watu wengine. Wewe kajiandae, mtoto wako, mume wako, njoo naye. Njoo naye. Mwambie twende tukaombe kwa ajili ya familia, tukaombe kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ibada ambayo kuna watu watapokea vitu ambavyo sio vya kawaida kwenye maisha yao. Ni ibada ambayo itabadilisha historia ya watoto, itabadilisha historia ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa sana.